Jambo hili limekuwa likisemekana sababu mojawapo ya wachezaji wa Simba kufanya vibaya kwenye mechi zao za hivi karibuni, hususan kwenye kombe la shirikisho la FA ambapo Simba alipoteza mchezo huo na kupoteza matumaini ya kuwania taji lolote msimu huu wa 2022 2023. Sababu mojawapo ni kwamba wachezaji wa Simba wanacheleweshewa bonasi zao. Hili likoje? Ahmed Ally anafunguka hapa zaidi.
Kwa hiyo kama tungewalipa bonus wangeweza kuwafunga Azam FC. Hilo ni swala la kujiuliza. Lakini tunajiuliza vile vile kwa msimu huu katika mechi tatu dhidi ya Azam tumefungwa mechi mbili, tumetoka sare mechi moja, nayo ilikuwa shida ni bonus. Kwa hiyo ukijiuliza swali hilo jepesi, unakuja kupata majibu ya kwamba hatukuwa na ubora wa kuwafunga Azam FC kwenye mechi tatu. Ukifungwa mechi mbili ukatoka sare mechi moja, tafsiri nyepesi kabisa ni kwamba huyu mtu ametuzidi kiwango, ametuzidi mbinu, ametuzidi ubora. Bonus sijui marupurupu inaweza ikawa ni sehemu ya kujifichia tu, lakini ukweli halisi ni kwamba tumezidiwa mbinu na Azam FC msimu huu, ndio maana ameweza kutufunga mechi mbili na kutoka sare mechi moja. Kwa hiyo masuala ya nini na nini ni sababu nyingine tu za kifo cha marehemu, lakini ukweli unabaki pale pale ya kwamba hatukuwa na ubora wa kutosha msimu huu mbele ya Azam FC. Mechi tatu msimu huu tumecheza na Azam FC, ametufunga mechi mbili. Je, na hizo mechi nyingine huko nyuma dhidi ya Azam FC ilikuwa shida ni bonus? Ni ukweli ya kwamba wachezaji wanadai bonus zao za mechi kadhaa na ni jambo la kawaida. Kuna wakati taasisi inakuwa na fedha inalipa madeni yote, kuna wakati taasisi inakuwa haina fedha inalimbikiza madeni, mzigo ukipatikana watu wanalipwa, na hata wachezaji wa Simba wanafahamu ya kwamba mzigo ukipatikana kila mmoja analipwa haki yake, kila mmoja analipwa stahiki yake. Kucheleweshwa, kuchelewa ni jambo la kawaida. Sasa kama itafikia mahala mtu hawezi kucheza mpaka halipwe, hapo ndo kidogo tunapaswa kuulizana mara mbili mbili. Wanadai ya mechi mbili, mechi tatu, huko nyuma ameshacheza takriban mechi 25 zote amelipwa. Tafsiri yake ni kwamba kulipwa kuko pale na ni haki ya mtu kulipwa, na kuchelewa ni masuala ya kawaida kwenye taasisi ya kibiashara.